Umekaa na Omosh.
Asante sana Mr. Speaker.
Nilipoint Omosh.
Oh,
Bwana. 10.
kwa hii dakika yangu 10, Mr. Speaker, naomba tu sinaweza fanya kitu yote yenye naweza fanya.
Aje. As long as una stick, una stick kwa mada.
Si dakika 10 ni yangu. Naweza imba
Kuimba nini?
wimbo tu moja tu, wimbo moja hapa.
Acha imbe.
Mr. Speaker, nimeomba kwa dakika yangu 3 niimbe. Niimbe seconds 30 to seconds 30.
Gospel ama unataka kuimba nini?
Gospel.
Ni gospel wenye mwenye alimba Ruto.
Mr. Speaker, hii ni ngoma mpya.
Ni kuimba sio kuiba.
Oh, ni kuimba. Hii ni ngoma mpya imetoka juzi
Imetolewa na OMOSH one hour. Haijakuwa launch
na nitalonyi juzi.
na OMOSH one hour.
Inaimbwa hivi: Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili, Ruto tunayoipenda, Ruto wetu tunayoipenda.
Order, order.
Aliyeumba Ruto ni mtu.
Order, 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 Omosh, Omosh. Order, order, order.
Mr. Speaker,
Order, order, order. Discuss.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, dakika 3 sini yangu. So siongei siasa.
Oh, Omosh, sisi wa siasa.
Mr. Speaker, wacha niingie kwa siasa Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, leo majenzi mnasemaga mko na akili. Hamuna akili, Gen Z wote hamuna akili. Mumedanganywa. Mumedanganywa. Ati Raila ukamkunji. Puru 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 puru. Paka Kamkunji. Raila akafungua Citizen. Anaona kitu kinafanyika Kamkunji. Ruto one term, Ruto one term. Raila akaona kwani yeye ni mjinga. Atoke kwake. Akuje aongee nini? Na barabara pia haikukuwa. Na Raila hakuwa na mafuta ya ndege ya kukuja nayo. Nini Kamkunji. So majenzi na nani hakuna. Na siku vitu vya Gen Z zimeisha leo. Na mume lose. Na nasema bila uoga, William Samoei Ruto ni two term. Upende usipende. Watu wa Mount Kenya, poleni sana. Mumejaribu kwa uwezo yenyu. Na sisi pia raundi tulisema kama ni mbaya, ni mbaya. Hata hii maandamano haijaenda vizuri. Tulikuwa nataka muende town muibe. Kwa bahati mzuri walitolewa town mpaka kwao. Sasa Njoroge kwa Njoroge wanaibana. Mr. Speaker, William Samoei Ruto leo kwa Nairobi town CBD alipanga polisi 10 million na watu wa mkono warungu bado wakusaidia tena 5 million. Wewe unataka kuingia Nairobi, wewe ni nani? Kwani mnafikiria William Samoei Ruto tu ni mtu amezaliwa leo akakuwa tu akakuja? Hakuna kitu anajua. Bwana ndio ukuwe president ya Kenya bwana. Nyinyi hamuna akili, hao wote hawana akili, hao wote hawana akili hawa. Bwana wenye watu wote wanataka kutoa William Samoei Ruto. Nyinyi wote hamuna akili. Juu mungekuwa na akili sahihi, hata nyinyi mungekuwa president. Na vitu mnasema Ruto anafanya mbaya. Ngoja Ruto amalize hii yake. Juu Ruto anatumia akili yake kwa Kenya yake. Na nyinyi ndio mlimpigia kura. Anajenga kanisa sahihi, ati Ruto ni mbaya. Kwani watu wa Mount Kenya, nyinyi mko Illuminati, mtaki kanisa. Wacheni kutupima bwana. Wacheni kutupima bwana.
Walijenga ba.
Wataki kanisa. Uhuru Kenyatta amekuwa president 10 years. Akajenga ba State House na kanisa ya mabati.
State House. Mabati. Ndugu za
Hadi saa hiyo Njoroge Kamau kwa M-Pesa yake ting ting ting, Ruto amekata Hakuna. Marupurupu sahi hakuna. Ndio maana jamaa wataki William Samoei Ruto mbaya. Ruto one term. Tutapiga mtu mdomo. Na iko, Ruto ni one term by force. Kama leo tu tulisema mkanyagi Nairobi, mkanyaga. Sasa hii tu na tujasema ati sasa William Samoei Ruto amepigiwa kura. Ruto mwenye mnamjua. Sasa atoe president, alete sura yake ya ukale. Mr. Speaker, asimame. Na ukumbuke ile pia pale nyuma akichukua 2022 pia hakuchukua kwa rais. Na sasa hiyo pia sisi watu wa Azimio tulikuwa na kila kitu. Tukaenda tukangoja. Hadi leo tunangoja result hairudi. Mr. Speaker, sasa hiyo William Samoei Ruto ashajua mpaka akatoa mama yake Sugoi akaenda Nairobi. Akaenda Nairobi Bomas. Sisi bado wajinga tu tuna dance. Tunapimwa. Unajua saa zingine watu wa Raila saa zingine huwa kuna hatujui akili yetu inaendaga wapi. Mr. Speaker, tunadanganywa. Ati baba Kalonzo akaingia, tukasema basi dakika 5 tu Raila atangazwa. Ay, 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 tunaimba, tunaimba, tunaimba. Kwa bahati mbaya Ruto anaingia. Kila mtu tukachoka tu. Tukachoka tu. Tukabeba mawe. Iendi inaanguka tu. Mr. Speaker, tulitembea kutoka Bomas watu 2000 mpaka Jacaranda miguu. Uongei na watu. Tukafika kwa hoteli yake hapo inaitwa Western, sijui inaitwa hoteli yake. Tukafika hapo Hilton. Tukasimama tufanye hoteli nini? Tukasema kuna. Sasa hii hatusemi na mdomo, tunasema kiroho. Tukakuja na tingle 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 mpaka Jacaranda, kufika Jacaranda, uongee ni mwenzako. Bwana hii ya Raila kwa uchungu mbaya. Ati tena turudie 2027 maybe Mjaluo mjinga mwenye hana akili. Na kama unapiga Ruto sasa hii tutakupiga. Mr. Speaker. Tumeteseka hii dunia. Jaluo tumeteseka hii dunia kushinda kabila yote. Mr. Speaker. Ati tena sisi tu sasa hii Raila Amolo Odinga anasikia vizuri. Na Raila akisikia vizuri tume. Sikia vizuri. Ati Raila Odinga sasa hii kuna gari zote mpya. Atawacha ile yenye amepewa. Arudi kwa Gachagua. Atakuwa na akili. Uhuru 10 akamaliza. Kibaki si alikuwa 10. Akamaliza. Hiyo ni 20 years. Tunaonaga tu sisi. Na ukumbuke hizo 20 years tumeibiwa zote. Tumeibiwa zote hizo 20. Tunapiga kura maandamano. Tunapiga kura maandamano. Tukasema bas 2022 tumechoka, tupige kura tena. So Jaluo yoyote, hii sio tafadhali. Hii sio tafadhali. Hatukuwa na vitu ngapi? Na natoa onyo leo. Hii Luo Nyanza. Ukienda maandamano, ukipatikana umeenda maandamano, ushikwe, upelekwe jela yoyote na ufungwe maisha. Hakuna maandamano mpaka siku Yesu atarudi. Luo Nyanza. Asante sana Mr. Speaker.